Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Haya masala yalotufikia, huyu suala hili limekuwa hukariri sana, na hii ni in dallat ala shay fa inma yadullu ala adami razana fi almuslimin wal hasana. Mimba ya zina, mimba ya zina, mimba ya zina, mimba ya zina, mtoto wa zina, mtoto wa zina. Kwa nini likithiri swala kama hili? Ni kwamba Waislamu hawachi zina. Waislamu hucha maradhi yasababishwao na zina, lakini zina hawaichi, waila hayangethiri. Angalia ipoteremka aya wala yaznun. Hindu alimuuliza Mtume swalla sallam, awatazni alhurra, je, muungwana aweza kuzini? Manake wao katika fikra yao hakuna fikra kwamba mwanamke aweza kuzini. He, mwanamke mwenye heshima yake, mwenye utu wake, mwenye atazini kweli? Kwa nini hukithiri masala ya zina, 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 mtoto wa haramu, mtoto wa zina, mtoto nje ya ndoa, mtoto nje ya ndoa? Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala madhambi mengi ametukataza dhambi yenyewe. Usinwe tembo, usimuamiliane riba, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, tusisengenya, tukataza kule kusengenya kwenyewe. Akatuambia kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum. Ila zina hakutuambia musizini, alituambia wala taqrabu zina, wala taqrabu zina. Lolote la kukurubisha kwenye zina usilikurubie. Hakutuambia musizini, usikurubie zina. Ni kwa nini leo Waislamu wana matatizo sana ya zina? Ni kwa sababu Waislamu walikuwa wamedharau kukurubia zina. Yo, hakuna wapiganiao haki za kutangamana baina wanawake na wanaume kama Waislamu. Hakuna wanaodharau katika jambo la kumix baina wanawake na wanaume kama Waislamu. Hakuna wanaopalalia na kutotea na kuhimizana kupeana mikono wanawake na wanaume kama Waislamu. Hakuna wanaopenda shughuli zishirikishwe baina wanawake na wanaume kama Waislamu. Yale mambo ambayo kwamba huchangia zinaa yote ni sisi Waislamu huyachangia, ni sisi Waislamu huyahimiza. Leo Waislamu ndio wanaotembea na nguo ambazo haziridhishi. Utakuta wengine mashallah wamejifunika nyee, amejifunika, amevaa buibui vizuri, lakini buibui lenyewe la pambo, mtandio wenyewe wa pambo, hiyo ni njia yenyewe, usiulize ilivyovaliwa. Siko katika kwamba haifai, yafaa kuvaa buibui la rangi la, lakini angalia ile rangi na mwenye kuvaa. Wajua lengo, tukielewa lengo na madhumuni, lengo na madhumuni ya wewe kuvalishwa lile jilbab, wala yubdina zinatahunna, ni kwamba usidhihiri kuwa umeipamba. Shuga lolote likikupendeza, hali yawa shuga hilo. Asli ya shuga kwamba wewe lisikupendeze, usitambulikane, usijulikane, usiwe na mvuto. Sasa zishawishi za zinaa kwa Waislamu ni zingi sana. Leo imekuwa hata wale wanawake wenye kujiuza waona wakivua nguo hawatovutia mpaka wavae mashuga. Nasallallahu salama wa taala afya. Yaani yeye ayua mimi nikienda wazi wazi, yaani mimi nikienda nikijizanya mimi na nguo za wazi wazi, hakuna atakayekununua. Sasa lilobakia ngoja nivae shuga, watu watayua huyu tena ni mpya, mwanzo mwanzo huyu.
Kwa hiyo pate kila mmoja atakuwa akinipigania. Kwa nini? Kwa nini tufikie hadi kama hini? Kwa nini tufikie hali kama hini? Ni kuwa hatuyausoma Uislamu wetu, au hatuuthamini Uislamu wetu, au twauona haufai Uislamu wetu? Wa ila lao tungekuwa tuheshimu sawa sawa, lao ungekuwa tuuthamini sawa sawa, hatungefikia Waislamu ikawa sasa tukitizia sisi watu hufikia namna ya tatawur kwenda mbele. Sisi tuko katika masala, mtoto wa zinaa utampa jina gani? Mtoto wa zinaa hukumu yake nini? Mimba kabla ya kumuoa, mimba kisha kumuoa, mwenye mimba ufaa kuolewa. Yani tukitizia katika masala mimba, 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 mimba ya haramu, zinaa, mimba haramu, zinaa, mimba haramu, zinaa, mimba haramu, mpaka ameolewa akaenda nje ya ndoa. Yani kwa nini hili jambo la aina alkhalal, tatizo liko wapi? Waloolewa wende nje ya ndoa, walooa wende nje ya ndoa. Aina alkhalal, tatizo liko wapi? Kwa nini yani hii zinaa, kwa nini iwe tamu kwetu sisi Waislamu? Au hatuamini hizi adhabu zilizowekwa kwa wazinifu kwamba ni adhabu mbaya, ni adhabu kali, ni adhabu hatari? Waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhab yawm alqiyamati wa yakhlud fihi muhana. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tutahadhari na yote yote. Niwaambie sababu kubwa ni jambo moja au mambo mawili. Haya ndio sababu kubwa isababishao zinaa ikakithiri. Tumeifanya ndoa ni kitu ghali, maghram na maghnam. Ndoa imekuwa ngumu sana, very hard. Zinaa imekuwa rahisi. Zamani ilikuwa ndoa very easy. Yani mtu nitakuanza mwanao, ndo mwana huyu mwanao, na mimi na binti ndo tuwaozesha pale pale, waozeshwa. Haya, mimi nakumbuka mmoja katika wazazi wangu amehudhuria, atoka tena atoka zake bolini, amekuya magharibi kuswali msikitini, isha kukawa na kusoma maulidi. Baada ya maulidi aitwa ndo haya yuwaozeshwa, akaozeshwa. Fulani amekuwa barobaro, na fulani ameshakuwa msichana, basi tuwaozeshe. Wakaozeshwa. Kukapekwa habari kule, fulani huozeshwa fulani, baada ya maulidi atakuya bwana harusi. Subhanallah. Angalia vipi ndoa walifanya nyepesi, wakawa hawayui zina. Yeye ukitaka kuoa, yani mtu hushindwa ajenge nyumba au aoe, manake zimekaribia gharama, zimekurubiana baina gharama ya kuoa na kujenga nyumba. Kwanza mimi nijenge nyumba nioe, au nioe kisha ndo nijenge nyumba? Fikiria mpaka imefika mukarana, kukompea baina hizi vitu viwili. Hili ni jambo la kwanza. La pili, ni afadhali uzini, lakini si afadhali uwe mke wa pili. Afadhali uzini, lakini si mke wa pili. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Wanawake walivyokuwa mahasidi, hawataki mume wao kosa, mume afanye kosa lolote. Mume awe na wanawake watatu uzini nao haina neno, lakini asiwe na mke wa pili. Sura wanawake walivyokuwa mahasidi. Pili, wanawake wenyewe hawataki kuolewa mke wa pili, afadhali ende akazenge boyfriend, au nasallallahu salamata wal afia, afadhali awe lesbian, awe msago, lakini asiolewe mke wa pili. Mimi nilitoa clip nkanena hasidi ya mwanamke ni mwanamke, wengine wakanilaumu.
Lakini ndio hakika, ni mama zetu, ni wake zetu, ni mabinti zetu, lakini watupa matatizo sana, watutatiza sana, wachangia sehemu kubwa sana katika uzinzi. Na ndio ukaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani alipoanza kuelezea mambo ya zinaa alinena azaniyatu wazani. Wanazuoni watuambia 80% anaochangia uzinifu ni mwanamke, kwa kuwa yeye ndo mara nyingi anayemghilibu mwanamume mpaka akamtongoza, na yeye ndo yeye kukubali kwake ndo kupatikana zina. Lao kila mwanamke alikuwa hataki, hakungekuwa na zina. Kila mwanamke hataki, hakuwezi kupatikana na zina. Kwa hiyo ni namna gani tutaweza kumaliza tatizo la uzinifu? Na yani haipiti siku kipindi cha masala lazima kutakuwa na masala ya zinaa. Mwana haramu, mwana haramu, mwana haramu, mwana. Yasikitisha. Sijakwambia usiulize, lakini ni vipi tutaondosha iwe hakuna tena tatizo kama hili? Ni vipi tutaondosha iwe hakuna mtu atakayekujua kwamba kuna kuzini? Wewe angalia kwa mwanamke ndio achangiao, huyawahi kusikia mahala au kuona mahala wanaume wameketi hungojea wanawake. Sisi Mombasa mathalan pale utaona kuna barabara usiku ukitembea wanawake wameianika mkoyongo mmoja, na wewe pita na gari umempakia mkeo, na yeye pia hataona haya, atataka kuya pale pale. Lakini hela wasimame wanaume, watasimama wiki hawapati mwanamke. Kwani hii starehe ya tendo la ndoa au na raha ni mwanamume tu ndo mwanamke afaa kujiuza? La. Lakini kwa nini hakuna wanaume wa kujiuza? Wanaume wakanena sasa tumeamua sisi tutasimama sisi, wae wanawake watulipe sisi, hakuna atakayekuya. Wanawake wajiamini kwamba wao lazima wafuatwe, lakini hawayui kumbe wao huitweza. Ilikuwa wanawake pale Mombasa waamue au muyo wote ambao wanawake hujiuza, wanawake wendani wao wawatokee na mbati wawachape, nyinyi mwatuazirisha, nyinyi mwatutukanisha. Lakini hata habari wanawake hawana. Angalia wanawake ndo kwa kuwa wao wataka kutetea haki na usawa, wanawake ndo wavalishwa zinguo zimini wakawekwa kwenye maposti, kwenye maboksi, kwa hati dawa ya mswaki mpaka ikwe meno ya kike. Kwani meno, tofauti ya meno ya kike na ya kiume ya nani? Na sisi wanaume tugome, hii dawa ya wanawake, sisi tunataka dawa yenye meno ya kiume. Simu, mtandao wote ukimadvertise mwanamke, wanawake walalamike, mbona matunyanyasa? Kwa nini awe mwanamke? Wewe angalia leo programu zote ukipiga mteja hapatikani, hujibiwi na mwanamume, utasikia mwanamke. Kwani ukijibiwa na mwanamume itakuwa na kosa gani? Kisha uambiwa mwanamke metukuzwa. Mwatezwa shere wanawake, mwadanganywa wanawake. Hakuna alowatukuza kama Uislamu, hakuna. Nyinyi mmefanywa uluba, kidede, mmefanywa toi, mtu watezea yo Angalia wanawake waambiwa wakenda kazini, enda kuzanya pangine ni vyombo, TV, enda kuzanya madishi, lazima vae nguo, ajipambe. Kwani wewe wajiuza, wewe wauza bidhaa? Kwa nini mbona wanaume hawaambii nenda saluni mkajitengeze? Kwa nini mwanamke paka awe na lipstick? Kwa nini atakuuza midomo yake? Kwa nini mwanamke paka awe na wanda atakuuza mato? Kwa nini mpaka avae t-shirt asivae buibui takuuza mwili? Matezewa wanawake na nyinyi wenyewe habari hamuna. Hala hala shime uadui kuwa mke wa pili. Hapo kutasimama kiyama. Lakini ende azanywe hana neno, azini hana neno, ajuze hakuna neno. Mke wa pili tu asiwe, mke wa tatu tu asiwe, mke wa nne basi. Kukataa mipangilio ya Mungu ndio yalosababisha haya. Haya yapatikanao yote ni nyinyi wanawake, uhasidi wenu. Uhasidi wenu ni uhasidi wenu, na ndio mkawa hamupa mwanamke yoyote mwenye ihi hataki mumewe asiwe na mke mwingine. Mungu hampi raha katika moyo wake, hampi. Hayajaliwa Mungu kumpa raha mke kama huyo, na ataamali sana. Na ule mwanamke umuonao amekuolewa ni utungu, lakini kucha kutolewa nao ni dhiki. Wallahi wale wanawake anenao, mimi anena kweli kidhatian ruhian, mimi mume wangu akitaka kuoa nitamtafutia mimi, au anishauri tu iwe ni mke aina gani ataoa ili asitafute mke kidudu mtu. Wallahi ule huishi peace of mind. Lakini ule mwenye hamu, sitaki kuolewa mimi, subutu aniolele, subutu, basi chembe chenye kunena atakufa nayo roho ya korosho. Huishi na roho ya korosho siku zote, hamu, dhiki. Ikiatwa simu basi iye kwenye screenshot love, kuna kidudu mtu nani ametuma message, pengine ni sister amemtumia I miss you, I love you, hamu tayari. Lakini ule mke anaishi, mimi mume wangu akitaka sasa hivi nitakwenda mimi kumposea. Wallahi huishi na safa tawiya, peace of mind, khali albali, hana stress free. Huyu ni stress free. Lakini tamalini hutonikubalia, lakini hunu ndo hakika. Mwanamke yoyote, hunu ndo hakika asotaka alamba kwamba uketizina ihi, mimi mume wangu sikubali, sikubali, haiwezekani, haowi kivyovyote by any means, na akioa tamuonesha haishi na maisha raha, haishi kabisa na maisha raha. Hunu ndio ukweli, si lazima wewe ukubali, lakini hunu ndio ukweli ambao haupingiki. Sasa huyu yuwauliza, alimpromise mwanamke kwamba atamuoa, lakini kwa bahati asimuoe, akamtezea, akamtwanga mimba, kisha asimuoe. Je, huyo kijana afaa kupewa jina lake? Apewe jina lake kwa lipi? Na wewe umemtezea mwanamke wa watu, tena yeye unena kwa bahati mbaya. Jamanini, hakuna mimba ya bahati mbaya. Jamanini, tusiuteze Uislamu shere ukanena kwa bahati mbaya kati wa mimba. Sikiza, mimba ya bahati mbaya ni hini moya tu. Mimba ya bahati mbaya ni mwanamke ameshikwa kinguvu na mwanamume kinguvu, kwa maana ya kinguvu. Mwanamume akamrepu na ikathibitika kwamba amerepiwa, tahrish, akamuingiza mimba. Tena hapa possibility huwa ni chache, lakini yawezekana pia kushika mimba kwa hii ni raping. Hapo tutaita hii ni mimba kwa bahati mbaya. Lakini mulikuwa mwafanya starehe zenu kwa mipangilio kwamba asikutie mimba. Nini? Amevaa kinga. Mwana wanaume wengine rarulia mbali hizo kinga. Mejisahau ule mekuatia mzigo pata, ati kwa bahati mbaya nkashika mimba. Bahati mbaya mate huya mizi kwa bahati mbaya atakuwa mimba.
Ilikuwa hiyo bahati mbaya hiyo, umekwenda mwenyewe ukaipeka paka ulipoipeka, ukavua nguo wewe mwenyewe, kisha bahati mbaya anaambia alikuwa bahati nzuri atakayewe. Basi kama bahati mbaya atakaozalishwe pata zijana 6 au 12, ndo hapo mtaona bahati mbaya niye. Haifai huyu kijana kupewa jina la huyu mume. Yani kijana huyu akaitwa bin fulani kwa ule alozini na mamake, haifai kabisa.